Tupungie mkono Sister Juma. Haya, Sister ndio huyo. Haya, kuna wale yes, Jeremy Juma, Jeremy Juma. Hakuna Jeremy Juma. Jeremy Juma yuko wapi jamani? Apungie watu. Hata sijaona. Haya, Jeremy Juma ndio yule. Haya, Chris Juma. Chris Juma yuko wapi? Haya, ndio huyo. Haya, tuko na Gabi Juma pia ndio yule anawapungia. Bwana asifiwe. Nafikiri ni vizuri kuweza kujitambulisha, maana siku nyingine nilikuwa ninaamini kwamba watu wote church hii wananijua. Sasa nibadilishie nyingine tafadhali. Last Sunday nilienda kusalimia mpendwa mwingine akiwa hapa church. Nikamuuliza kwamba na unanijua mimi ninaitwa nani? Kaniambia ninakujua tu kwa sura, lakini sijui jina yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze hata kujuana kwa majina, kwa sababu hata Mungu pia anatujua kwa majina yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Mungu, hii microphone sasa ni mzuri, na ningependa kwa dakika kidogo tuweze na hata kuweza na hata kuhimizana. Mungu amekuwa mwaminifu katika wiki nzima. Haleluya. Ametuepusha na mengi. Tunakumbuka mambo ambayo yamefanyika. Kuna majali ambayo ilitukia ile, sijui watu karibu ngapi, close to 300 people ambao ni kama wewe waliweza hata kupoteza uhai. Mambo yanafanyika kila siku. Bwana asifiwe. Tunayasikia kwa redio, tunayaona kwenye TV, lakini sisi ama mimi na wewe, Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda na ametupa na hata siku nyingine wa kuweza na hata kuishi. Haleluya. Na ni kwa sababu gani Mungu anatupea siku nyingine ya kuishi? Ni kwa sababu hajamaliza na sisi. Haleluya. Angekuwa amemaliza na sisi, chapter yetu anafunga. Lakini kwa sababu hajamaliza, kuna kitu fulani angependa uweze na hata kukamilisha katika kizazi chako. Anakupa fursa nyingine ya kuendelea na hata kuishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo labda tunaweza kuwa na mambo ambayo tunatumainia Mungu aweze na hata kufanya mpaka tufike mahali tunavunjika mioyo ya kwamba itawahi timia kweli. Lakini maadamu inaitwa siku, kuna uwezekano ya Mungu kusababisha hata hayo ambayo tunamuomba yakaweze na hata kuwa sehemu yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Simniambie hata amen peke yake. Nimeongea hizo vitu mingi mingi kujaribu ku encourage. Sasa nyinyi mnaniambia tu amen. Haleluya. Kwa hivyo ningeomba tuweze na hata kujifunza kuhusu things that attract the presence of God. Haleluya. Mambo ambayo yana attract. Attract ni kuvutia na hata uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu unajua anaishi mbinguni na sisi tunaishi hapa. Na kuna mambo ambayo tukifanya tunaweza hata kuishi tukiwa na uwepo wake kila siku. Na pia kuna mambo tukifanya uwepo wake inaweza hata kutengana pamoja nasi. Haleluya. Maana uwepo wa Mungu tukiwa nayo ni Mungu anakuwa pamoja nasi kila wakati, kila hatua, kila jambo ama mambo ambayo tunafanya anakuwa pamoja nasi kwa sababu ya uwepo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie tuweze na hata kufunguka macho, tuweze na hata kutafuta sana kushinda na hata pesa, ni uwepo wa Mungu. Haleluya. Unakumbuka kwa Matthew 6:33 pale ambayo inasema kwamba na tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake. Haleluya. Kwa hivyo ufalme wa mbingu, haleluya, ni kwa maneno mengine ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana hakuna ufalme pasipo mfalme. Sijui kama inatokea vizuri. Hakuna kingdom without a king. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Mungu anaposema kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu, haleluya, na haki yake, ni kana kwamba Mungu anasema kwamba munitafute kwanza. Tafuteni uwepo wangu kwanza.
Ili hayo mengine Mungu aweze na hata kushughulikia. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, kama kuna kitu ambayo katika hii msimu ambao tunaingia 2025 ambao tunaendelea nayo, ya kwamba Mungu atusaidie ya kwamba kitu ambayo tutaweza na hata kukaza kabisa, tutaweza hata kutia mikazo ni katika kutafuta na hata uso uwepo wake. Maana tukiwa na uwepo wa Mungu, haleluya, kila wakati tutakuwa tunaishi maisha ambayo imejaa ushindi. Haleluya. Ndiyo tunaweza hata kupitia changamoto za hapa na pale, lakini kitu moja ambayo tunaweza kuwa na uhakika ni ya kwamba mwisho wake ushindi utakuwa ni wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakumbuka katika kitabu cha Judges, nafikiri nitaanzia hapo, kitabu cha Judges chapter 16 kuanzia mstari wa 7, ambayo inaongea kuhusu uwepo wa Mungu tukiwa nayo inaleta utofauti katika maisha yetu. Kumaanisha tusipokuwa na uwepo wa Mungu hakuna utofauti kati yetu na watu wengine. Haleluya. Wacha nifungue hapa kitabu cha, nimesema Judges 16, kitabu cha Judges 16 mahali pale kuanzia mstari wa 6 inasema hivi, 16 verses 6. And so Delilah said to Samson, "Please tell me where your great strength lies, and with what you may be bound to afflict you." And Samson said to her, "If they bind me with 7 fresh bowstrings not yet dried, then I shall become weak and be like any other man." Hallelujah. Ilikuwa ni Judges chapter 16 verse 6. Kitu ambacho nataka niseme mahali pale ni ya kwamba huyu Samson alipokuwa anazaliwa, sote tunajua Mungu akupitia malaika akasema ya kwamba huyu atakuwa ni mnadhiri, a Nazarite, na nywele yake isiwahi hata kunyolewa, kwa sababu nywele zake wakati hizo dreadlocks zake ilikuwa ni kama ishara wa nje ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hata yeye ninaamini wakati alipokuwa anakuwa, wazazi wake walimfundisha ya kwamba Samson, wewe sio mtoto kama wale wengine, kwa sababu wewe ni nini? Ni mnadhiri. Kwa hivyo usiwahi hata mahali kule unakoenda, hapana nyoa nywele yako, maana siku ile nywele yako imekatwa utatoka kuwa a Nazarite. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu yenye ningependa kusema kwamba hata kuna maneno ya maunabii mingi huwa mara mingi yanatolewa na juu ya watoto wetu. Haleluya. Kuna kijana mwingine nilikutana naye hapa siku ya lunch hour, nikamwambia unajua wakati ulikuwa mdogo umebebwa, kuna nabii aliwahi kutoa nabii juu yako. Bwana asifiwe. Na pia kuna watu wale watoto wetu ambao tuko nao mahali hapa, kuna unabii ama kuna neno ambalo Mungu huenda amesema hata juu ya mtoto wako, juu ya huduma yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbusha na hata watoto wako, wamwambie kwamba wewe hapana mtoto wa kawaida. Hata unapoenda shuleni huko ndio utasoma kule, lakini wewe sio kama watoto wako mahali pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Delilah, Bwana asifiwe, Delilah ambayo akawa anamuuliza ya kwamba ninawezaje hata kukunyang'anya na uwepo wa Mungu kwa lugha nyingine. Na kwa sababu Samson alikuwa anajua, akasema ya kwamba akawa akimwambia kwa mara hii ya kwanza akawa anamwambia ya kwamba if anyone ties me, lakini sana sana hapo sikuwa ninataka kuangazia, nataka hapo the last part ambayo inasema I'll become as weak as any other man. Bwana asifiwe. Yaani Samson pia hata yeye alijua ya kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alijua ya kwamba maadamu ako na dreadlocks, yeye sio mtu kama wale wengine. Kwa hivyo tukiwa na uwepo wa Mungu juu yetu, sisi hapana kama wale watu wengine. Tunaweza hata kupatrol hapa, tunaweza hata kuanguka hata mara 7, lakini tutasimama kwa sababu tuko na uwepo wa Mungu na juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia kwamba ukifanya hivi mimi nitakuwa ni dhaifu. Haleluya. Kwa hivyo tusipokuwa na uwepo wa Mungu tunakuwa dhaifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata vitu rahisi rahisi yanatulemea.
Unaona, huyu ndio Samson ambaye angeenda na kupigana na watu wengi na kuua 3,000, watu 3,000. Na nimekuwa nikiimagine hao watu 3,000, si wakati alikuwa anagonga huyo wa kwanza na ile mifupa, hao wengine walikuwa wanafanya nini? Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa na uwepo wa Mungu, ile vitu wale watu wengine walikuwa wananyenyekea. Kwa hivyo tukiwa na uwepo wa Mungu juu ya maisha yetu, hali fulani zinatutii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 19, hebu nisomie verses 19, kuna jambo fulani pale ningependa tuweze na hata kuangalia. Verses 19, nini 19? 19 tafadhali. 19 inasema hivi. 19 inasema hivi. Then she lulled him to sleep on her knees and called for a man and had him shave off the 7 locks of his hair. Then she began to torment him, and his strength left him. Mstari wa 20. And she said, the Philistines are upon you, Samson. So he awoke from his sleep and said, I will go out as before, as other times, and shake myself free. But he did not know that the Lord had departed from him. Hallelujah. Aya, mstari wa 21 inasema hivi, then the Philistines took him. Verses 22 kwa sababu ya muda. However, the hair of his head began to grow again after it had been shaven. Hallelujah. Hapa unaona Samson baada na hata kucheza. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ambao iko ndani yetu pia lazima tuitunze. Bwana asifiwe. Maana tukiitunza pia inaweza hata kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo uwepo wa Mungu ambao iko ndani yako, ile wokovu ambao uliwahi kukiri, haleluya, ya kwamba njoo ndani ya maisha yangu, lazima uitunze. Nafikiri ndio sababu Biblia inasema tufanyie wokovu wetu kazi katika hofu na kutetemeka. Kwa hivyo lazima ulinde na hata ile uwepo wa Mungu ambao uko juu yako, maana usipoitunza adui ana uwezo na hata kuja kukunyang'anya. Maana Samson alikuwa na uwepo wa Mungu lakini alichezea, na baada ya kuchezea ikafika mahali fulani, Biblia inasema kwamba yule mama akamdanganya, ikafika mahali nywele yake ikanyolewa. Na kabla sijafika mahali pale, lazima wewe kama Mkristo uwe na siri zako. Tusiwe ni kila mtu wewe kila kitu inajulikana tu. Bwana asifiwe. Kuwa na siri. Bwana asifiwe. Maana Samsoni asingesema siri zake, nywele uwepo wa Mungu ungeendelea na atakuwa juu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni vizuri tuwe watu wenye ambao tunakuwa wepesi kusema kila kitu, lakini kuwa na siri yako. Kuwa na siri sio dhambi. Haleluya. Sasa ikafika huyu mama, ikafika mahali akajua na hata siri yake, nywele ikaenda. Ikafika mahali mstari wa 20 inasema wale watu wakamfunga. Wale watu waliomfunga, imagine, walikuwa watu ambao sio wengi, walikuwa tu ni only 5 lords, around watu 5 wakamfunga. Usisahau huyu ndio mtu mwenye angeua watu 3,000 peke yake. Bwana asifiwe. Tukiwa na uwepo wa Mungu, kumbe tunaweza hata kufanya vitu vingi sana. Na tukiwa hatuna uwepo wa Mungu, hata vitu rahisi rahisi. Haleluya. Judges, Joshua chapter 6. Biblia inasema ya kwamba wakati Waisraeli walikuwa na uwepo wa Mungu, walizunguka tu Yeriko na Yeriko, walls zikaanguka, kwa sababu walikuwa na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nilikuwa najaribu kuangalia kwamba hizi walls za Yeriko ama zilikuwa ni za mabati tu. Haleluya. Inaangukaje? Nilikuwa ninajaribu kuangalia na nikagundua ya kwamba zilikuwa ni walls ambazo zinapigwa mifano. Bwana asifiwe. Hazingeanguka, lakini kwa sababu wale watu walikuwa wanatembea katika uwepo wa Mungu, hata zile ukuta zilitii na kuanguka mbele zao. Na imagine unamaliza chapter 6 unaingia chapter 7. Haleluya. Wametenda dhambi kupitia Akan. Uwepo wa Mungu sasa umeondolewa. Haleluya. Bado uwepo wa Mungu kutoka, Biblia inasema ya kwamba Joshua akatuma watu kwenda Ai. Alipotuma watu kule Ai, wakamletea ripoti ya kwamba hata hakuna haja ya kwenda wapi? Kutuma watu wengi kwenda Ai, kwa sababu wale watu ni nini? Si ni wachache.
Haleluya. Hao watu ni wachache, hakuna hata haja tuende watu wengi. Kama hii nini hii walls ya Jericho ndio tuliangusha. Sasa ai, wacha kusumbua watu, wacha tuende tu watu watatu, watu wachache. Lakini Biblia inasema kwa sababu uwepo wa Mungu haukuwa ndani yao, walitwangwa, walifanywa nini? Mpaka around 36 waliweza na hata kuuawa. Bwana asifiwe. Tukiwa na uwepo wa Mungu, mambo makubwa makubwa ambayo yanakuwa kama milima, Bwana asifiwe, yanaanguka mbele zetu. Lakini kama tuna uwepo wa Mungu, hata mambo madogo madogo, haleluya, yanatupa changamoto. Haleluya. Nafikiri ndio Biblia inasema kwamba wewe huu mlima huu ni nani mbele ya Zerubabel? Haleluya. Kwa hivyo wewe ni Zerubabel, na hakuna milima ambayo inaweza hata kusimama mbele yako ewe Zerubabel kama uko na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mwisho mahali pale Biblia inasema verses 22, Biblia inasema kwamba wale watu wakaanza na hata kumfunga funga na kumweka kwa kazi ngumu. Haleluya. Tukiwa tuna uwepo wa Mungu, sasa adui anatuchezea, anatufunga tu, hata kuomba peke yake huwezi omba. Haleluya. Wewe ni mtu ambaye ungeweza na hata kufunga, hata huwezi na hata kufunga. Uwepo wa Mungu kumbe ulicheza nao mpaka ukaenda. Sasa hata kuomba peke yake, haleluya, hauwezani naye. Lakini nashukuru Mungu, verses 22. Hebu fungua verses 22. But the hair on his head began to grow again after it had been shaved. Bwana asifiwe. Tunamtumikia Mungu ambayo anayetupenda, a God of a second chance. Anasema ya kwamba japo miti imekatwa, lakini kuna tumaini itaweza na hata kumea tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japo kuwa tuliweza na hata kucheza na uwepo wa Mungu na ikaweza na hata kuondolewa, lakini tunamtumikia Mungu ambaye anasababisha hata nywele yetu yakaweza na hata kumea tena. Anaweza na hata kurejesha na hata uwepo wake na hata juu ya maisha yetu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba na nywele yake ile uwepo ukaanza na hata kurudi tena. Haleluya. Kwa hivyo hata kama uwepo wa Mungu ulitoka, tunaweza fanya nini? Inaweza na hata kurudi tena, kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye anatupenda kushinda venye sisi tunampenda. Unajua Biblia inasema kwamba tunampenda kwa sababu Kristo alitupenda hata wakati hatukuwa tumeamini. Kristo alikufa kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana tusaidie, hata kama nywele haiko, lakini kuna tumaini ya kwamba nywele inaweza na hata kumea tena. Haleluya. Hebu uliza jirani yako, nywele yako iko? Amekuambia aje? Amekuambia iko. Mwambie hata kama imekatwa, nywele ya Samson ilimea tena. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu unaweza na hata kukurudia tena. Haleluya. Kupitia kwa tukiwa mbele ya Mungu, uwepo wa Mungu unaweza na hata kurudi tena. Na turudi hata mahali ambapo tulikuwa tena, mahali ambapo sasa tuko tunaweza na hata kufungwa, mahali ambapo adui hawezi na hata kucheza pamoja nasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaongea kuhusu things that attracts the presence of God katika kitabu cha Exodus mahali pale 33:15, nafikiri tutasoma pale Exodus. Exodus ni Kutoka, si ndio? Exodus, Kutoka. Exodus 33 inasema kitu kingine hapa kidogo. Inasema hivi kuanzia mstari wa 15 inasema hivi: Then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us? So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. Musa anamwambia Mungu, ukisoma pale mbele, Mungu alimwambia kwamba sasa nimefika mahali nimewaamuru muende katika hiyo nchi niliwaambia, muende mumiliki kila kitu, lakini uwepo wangu haitaenda na nyinyi. Lakini Musa anasema kwamba Mungu, sasa kama uwepo wako huendani pamoja, haiendi pamoja nasi, usituondoe mahali hapa. Lakini mahali pale anasema kwamba watu watajuaje ya kwamba tutakuwaje tofauti na watu wengine? Kwa hivyo tukiwa na uwepo wa Mungu tunakuwa watu wa tofauti. Haleluya. Na hata venye uko hapa hivi wewe ni tofauti sana. Labda katika macho kawaida wewe unajiona wewe ni wa kawaida, lakini katika macho ya Mungu wewe ni mtu tofauti sana.
Kwa sababu ya uwepo wa Mungu anayekaa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Numbers 14:41 hizo tutasoma baadaye. Nataka tuende kwa haraka, muda umeenda. Things that attracts the presence of God. Kitu ya kwanza ambayo tukishughulikia itaweza hata kuleta uwepo wa Mungu. Nilianza kusema mahali pale tukaweza hata kujua ya kwamba kuna umuhimu wa mtu yoyote kutembea pamoja na uwepo wa Mungu. Maana tusipokuwa na uwepo wa Mungu tutakuwa watu wa tofauti, tutakuwa watu wa nini? Wa kawaida. Lakini tukiwa na uwepo wa Mungu tunakuwa watu nini? Tofauti. Haleluya. Kwa hivyo ni nani hapa anatamani kuwa tofauti? Hamtaki? Ya kwamba kuna uwepo wa Mungu unakuwa tofauti na wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata adui anakuogopa. Unakumbuka Job, Biblia inasema kwamba shetani anasema kwamba si wewe ndio umemzingira. Kwa hivyo mtu ambaye ako na uwepo wa Mungu, Mungu anamzingira na ukuta zake. Haleluya. Acha nikwambie, usifikiri ya kwamba venye unatembea na pikipiki kwenda kule na kurudi na kwenda huko na kurudi huku, ni ya kwamba wewe unajua kuchagua mwenye anajua kuendesha pikipiki. Haleluya. Na kuvuka barabara na kwenda namna ile, sio ati wewe unajua ulikaa Nairobi unajua kuvuka barabara. Ni kwa sababu Mungu anakulinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu anafanya nini? Anakulinda na uwepo wake iko ndani yako, iko juu yako, na anakuongoza na kuepusha, amekuzingira kila wakati. Haleluya. Unakumbuka siku moja Elisha pamoja na yule mjakazi wa Elisha anaitwa Gehazi, aliamka asubuhi na alipoangalia akakuta maadui wamezingira, wanataka kuangamiza. Lakini Elisha akaanza kulia kwamba pole bwana wangu, ni bahati mbaya kwetu kwa sababu maadui wametuzingira wanataka kutumaliza. Lakini Elisha alipoamuka akasema ya kwamba, akaomba ya kwamba Mungu fungua macho yake ili akapate kuona ya kwamba wale ambao wako kwa upande wetu ni wengi kuliko hao maadui. Ombi langu ni kwamba Mungu angefungua macho yetu tuweze hata kuona majeshi ya mbinguni ambao wanatuzingira, ambao wanatuepusha na maajali, ambao wanatuepusha na vifo vya mapema. Haleluya. Laiti Mungu angetufungua macho ndiposa tukaweze hata kujua ya kwamba uwepo wa Mungu tunaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ni kitu ambacho lazima tutumainie Mungu aweze hata kuachilia juu yetu, hususan wakati kama huu ambayo adui ameinua kiwango. Haleluya. Unajua adui ameinua kiwango. Bwana asifiwe. Kila wakati nasikia mtoto mdogo anaweza hata kuchukuliwa nyumbani kwao. Amekaa na bibi yake na watoto, anachukuliwa kwa sababu ameandika kitu fulani, anaenda kupigwa na nyundo mpaka anakufa. Okay, sisemi ya kwamba kuandika kwa vitu kwa Twitter ni mzuri, lakini je, ni kitu ambayo inastahili mtu kupigwa vile mpaka kufa? Bwana asifiwe. Haleluya. Je, inastahili? Kwa sababu si watu wameandika mpaka mabaya sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ya kwamba Mungu ataweza hata kutulinda na watoto wetu. Haleluya. Na Mungu asaidie watoto wetu pia wajue kutumia simu. Haleluya. Mwache hata kuandika vitu vibaya vibaya ambayo inaweza kuleta maisha yenu katika hatari. Kama una kitu ya kusema, encourage watu na neno katika Numbers 14:41. Mtu aweze hata kubarikiwa. Ukiandika hivi hawezi kutumiwa DCIA wa kugonge. Angeandika hivi angegongwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo uwepo wa Mungu pia inatusaidia, inatufungua macho tujue, tuwe na hekima ya kufanya vitu ambavyo inafaa. Haleluya. Things that attract the presence of God. Number one, unity. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza ambayo inavutia uwepo wa Mungu, na wakati wote ukiwa nayo Mungu anakuja mahali mko, ni kitu ambayo inaitwa kwa Kiswahili unity. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambayo inapendeza Mungu kama umoja. Haleluya. Nasema ya kwamba jinsi gani inapendeza brethren wanapokaa katika umoja. Ni Psalms 133. Haleluya. Inapendeza jinsi gani wapendwa wanakaa katika umoja. Na ukifika pale mwisho inaongea kuhusu Mungu huamuru baraka zake Haleluya. Wakati wowote ambao tuko katika umoja, kuanzia kule nyumbani. Na wacha niwaambie, kama kuna kitu tunahitaji hata kama familia na mahali popote pale, ni umoja, hata sio pesa nyingi. Haleluya. Kitu ambayo inafaa tuombe zaidi ni umoja, sio tubarikiwe na magorofa mingi. Maana unaweza kuwa na gorofa mingi na hakuna unity pale, inaporomoka. Bwana asifiwe. Tumeona watu wenye wako na magorofa na hiyo gorofa iliwaua kwa sababu hakuwa na umoja katika nyumba yao. Mungu atusaidie tuweze hata kuchukua muda kuomba kwamba Mungu leta unity katika hii nyumba. Maana tukiwa na umoja, uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wepesi na hata kufunga na kuomba, leta pesa nyingi, tubariki na pesa, nibariki na gari yenye kuna mguu kubwa kubwa, hiyo ni mzuri. Lakini tulianza na nini? Na Matthew 6:33 ambayo inasema kwamba tutafute kwanza uwepo wa Mungu, ambayo ni nini? Ni uwepo wake. Alafu hizo vitu vingine Mungu ataweza kufanya nini? Kuyashughulikia. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie katika kitabu cha Genesis chapter 11 verses 4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Genesis 11 verses 4. Na kitu mahali pale ambayo ningependa tuweze na hata kuangazia. Kama umefika mahali pale, unaweza na hata kuanza na hata kusoma. And they said, hawa ni watu. Ukisikia and they said inamaanisha waliongea juu, waliongea ni zaidi ya mtu mmoja. Haleluya. Angekuwa mtu mmoja angesema and he said. Haleluya. Come let us. Hiyo inaongea kuhusu plural. Build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves. Haleluya. Hakukuwa na ubinafsi hapa. Haleluya. Otherwise we will be scattered over the face of the whole earth. Verses 5. But the Lord came down to see the city and the tower the people were building. Kitu gani ilimleta Mungu mahali hapa? Ni ile umoja ambao wale watu walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa na umoja, inavutia na hata uwepo wa Mungu anakuja, katika familia ya mtu fulani kuna umoja. Wacha niende nisikie hiyo familia yao inaendelea namna gani. Wacha nikimbie kwa sababu ya umoja ambao wako nao katika hiyo familia. Wacha niende niwabariki. Na unajua Mungu akikuja kwa familia yako, hatoki tu venye alikuja. Anakuja na anashughulikia na hata mahitaji ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Na kama kuna kitu ambayo adui anapinga sana, ni kitu inaitwa umoja. Ndio sababu anajua kwamba mahali kama kuna umoja, yani mkiwa katika umoja, haleluya, anajua mkiwa katika umoja hawezi hata kupenya katika familia yenu. Katika Genesis mahali pale Biblia inasema kwamba Adam na Eve wangekuwa wakitembea tembea, si ndio? Lakini siku ambayo adui alipata nafasi kudanganya Eve ni siku ambayo Biblia inasema kwamba Eve alikuwa peke yake. Kwa hivyo kila mtu alikuwa kivyake. Bwana asifiwe. Labda dada alisema kitu fulani ambayo ilisababisha wamekosana. Kwa hivyo ndugu akasema kwamba na ikae akaenda. Na hapo ndiye adui alipata nafasi. Akasema Mungu alisema aje? Haleluya. Na kama kuna kitu ambayo inafaa tutafute Mungu atusaidie, ni kitu inaitwa katika umoja. Maana umoja inavutia na hata uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu unaleta kila inashughulikia mahitaji yetu yote ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba na Mungu akakuja chini kuona hata nini? To see the city and the tower the people were building. Haleluya. Unajua watu hawangekuwa pamoja, Mungu angekuja. Unafikiri Mungu alivutiwa na city and the tower? Ati Mungu amekuja kuona hata ile city and the tower ambao watu wanajenga. Kitu ambayo ilivurutia ilivuta na nini uwepo wa Mungu ni the unity ambayo ilikuwa inafanya kazi katika hao watu. Bwana asifiwe. Na katika umoja, labda mwingine kati yetu anaweza kuwa ni dhaifu, lakini kwa sababu tuko pamoja, udhaifu wake ilionekana. Haleluya. Ushawahi kutana usiku na maskari wanatembea, wana patrol. Hapa Migori sionagi sana, lakini kuna mahali fulani Tulikuwa tunaona maskari wana patrol wengi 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 hivi, unakuta kama kuna wandugu na maskari wanaume kama 10 na wadada wawili. Na unajua kwa sababu wadada wako katikati wale wandugu, wanakushika tu vizuri tena na kugonga tu na hakuna kitu unamfanya, kwa sababu ako na backup ya wandugu. Lakini wangekuwa ni wadada wawili, unajua kikutana na yeye wanakupiga torch tu wanaenda. Bwana asifiwe. Labda kuna mtu anaweza kuwa dhaifu, lakini tukiwa pamoja tumeshikana, haleluya, udhaifu wake huonekani. Haleluya. Tuombee Mungu arejeshe umoja kanisani. Tuombe Mungu arejeshe umoja katika nyumba zetu. Haleluya. Maana tukiwa katika umoja katika familia yetu tutaweza kufika mbali. Lakini kama mtu naye shauri yake, kila mtu peke yake. Haleluya. Ni Leviticus ambayo inasema ya kwamba watu tano wanacheza 100. Lakini watu tano wanacheza 100. Unaweza kukumbuka huko? Mtu mmoja anacheza 100. Mtu mmoja anacheza 1000. Alafu ngapi tena? Kuna venye ukiona mtu mmoja anaweza chase watu 1000. Lakini wakiwa watu wawili wana chase 10,000. Tunavyoendelea na hata kuongezeka ndio tunaweza hata kufanya vitu vikubwa vikubwa. Inaitwa synergy. Hebu tuseme synergy. Hebu tuseme synergy. Haleluya. Yaani tukishikana hivi. Haleluya. Hey.
Deuteronomy 32:30. How could one man chase 1,000 and two put 10,000 to flight?
Haya. Imefika hapa gani mtumishi? Acha some kwa sauti.
Deuteronomy 32:30.
Deuteronomy 32. Deuteronomy 32:30. Imeshawekwa. How could one man chase 1,000? Kwa hivyo mtu mmoja anaweza fanya nini? Ukiwa peke yako, ukiwa na pesa mingi sana lakini uko peke yako, unaweza hata ku chase only 1,000. Lakini mkishikana watu wawili, sasa sio 2,000. Si inafaa iwe 2,000. Haleluya. Sasa kama ni mtu mmoja anacheza 1,000, si basi inafaa watu wawili acheze 2,000. Lakini hiyo si hesabu ya Mungu. Haleluya. Anasema mkiwa wawili sasa sio 1,000, mnaongezwa inakuwa 10. Je, hii inaweza hata kusema ni kwa sababu gani hatujapiga hatua ya kwenda haraka sana? Kwa sababu tumejitenga. Haleluya. Mtu anahisi ya kwamba mimi hii kitu yenye niko nayo hii ni yangu. Haleluya. Lakini kumbe hii yake na hii ya mwingine mungeleta pamoja, mungechase 10,000. Haleluya. Kama tutasahau vitu mingi, hapana sahau hii. How can one man chase 1,000? Kwa hivyo mtu mmoja anaweza hata kuchase magonjwa 1,000 kwa maombi. Anaweza hata kufanya projects 1,000. Lakini wakishikana sasa ni 10,000. Mahitaji 10,000 wakiwa katika umoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama kuna things that attracts the presence of God, unity. Mungu aturejeshe katika umoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Turudi katika umoja ili tuanze na kufanya mambo makubwa makubwa. Haleluya. Na pasipo umoja hatuwezi hata kufanya mambo makubwa makubwa. Haleluya. 2 Kings chapter 7 verses 1 inaongea kuhusu wale watu wenye ukoma. Watu wenye ukoma ambao walikuwa wamefukuzwa wakasema kwamba hawafai. Na nilikuwa ninajaribu kufanya study kidogo. Hao watu wenye ukoma, kwa nini walikuwa, yani maisha gani ambao walikuwa wanapitia kule nje? Haleluya. Na nikapata mahali kwa Leviticus. Usisahau hiyo Second Kings kwa sababu hiyo tunajuaga. Wacha tusome Leviticus 14:13. Hii na tunajua, si ndio? Hii tunajua. Sasa tusome Leviticus 13. Leviticus 13. Aya, Leviticus 13 inasema hivi, imefunguliwa.
Songe tu mbele kidogo. Leviticus 13:45. Anyone with such a defiling disease, unaona huyo ni mtu mwenye ako na ukoma. Haleluya. Unajua watu walikuwa wanafikiria kwamba watu wenye ukoma walikaa tu kule nje, wamelala kwa matrasi yao na net, kule nje maisha ilikuwa inaendelea vizuri. Kule nje, hebu sikiza, anyway, anyone with such a defiling disease must wear a torn cloth. Torn clothes. Version nyingine inasema kwamba anararua nguo yake hapo. Haleluya. Let their hair be unkempt. Nywele yako hata hujaruhusiwa na hata kushave kwa sababu uko na leprosy. Cover the lower part of their face and cry out unclean, unclean. Yaani mwenye ukoma. Haleluya. Watu wanashiki, hao watu kumbe walikuwa wanateseka bwana. Yaani akitoka huku wanalia unclean, unclean. Yaani anapokuja unclean, unclean, kwa sababu haitakani achanganye na watu wasafi. Hata ndani ya mioyo yao ninajua walikuwa na uchungu. Haleluya. Haleluya. Kutolewa kwa nyumba yako unapelekwa nje, hujaruhusiwa na hata kama nywele ndio hujaruhusiwa na hata kuchana. Basi si kuna vitu mingi hata kukula ni shida. Bwana asifiwe. Lakini sasa tunaporudi kwa Jaji, mahali pale tunapo Second Kings chapter 7, watu kama hawa, nafikiri tuwe na hii picha ya watu wenye wako. Bwana asifiwe. Ona nguo yao, nywele yao venye iko, wamefunga midomo yao, na kila wakati wakikutana na watu wanalia nini? Unclean, unclean. Tunasoma hapo. Sasa yeah, asante ya kwamba sura zao haungeona. Haleluya. Lakini hawa ndio watu Mungu anatumia kwa sababu wako katika umoja. Bwana asifiwe. Hebu soma pale tena uangalie hata ukiwa nyumbani, mtu kama huyu. Huyu si ni hapa Nyanza anaitwa Jadeko. Haleluya. Maana nywele ni ile mbaya, hajashave kila kitu, na nguo yake pia naambiwa ya kwamba anavaa nguo yenye meraruka, sio kwa kupenda, kwa lazima. Hawa ndio Mungu anataka kuwatumia kwa sababu kuna umoja. Kumbe umoja haibagui. Haleluya. Kumbe umoja haichagui ya kwamba uko namna gani. Unaweza kuwa umechapa sana, lakini hiyo Mungu angalii. Mungu anaangalia kwamba je, hao watu wako katika umoja? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6, haleluya, kwa hiyo kitabu ambacho tulikuwa tunasoma Second Kings chapter 7, anasema ya kwamba wale watu wakafanya nini? Naomba nitufunguliwe Second Kings, nafikiri hii tumeona Second Kings mahali pale, nafikiri hiyo tunaweza kufika haraka. Mstari wa 6 tu ndio tutaweza kuangalia. Second Kings chapter 7 mstari wa 6 inasema verses 1 2 3 4 5, hapo hiyo tunajua tumesoma, but nataka tu kuangalia mstari wa 6. And for the Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise of chariots and the noise of horses, the noise of a great army. So they said to one another, look, the king of Israel has hired against us the kings of Hittites and the kings of the Egyptians to attack us. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anasababisha watu walio na umoja, maadui wasikie vishindo. Biblia inaongea ya kwamba walikuwa wanasikia vishindo. Haleluya. Na walikuwa tu ni watu wanne ambao hawana nguvu, lakini kwa sababu wako na umoja. Kumbe tukiwa na umoja, Mungu anaenda mbele zetu. Bwana asifiwe. Na kusababisha adui aanze hata kutoroka mwenyewe. Kumbe hali fulani tunaziombea zimekwama kwa sababu hatuko na umoja. Bwana asifiwe. Tunaombea hali fulani na ni kana kwamba isikii. Hebu tuangalie, je, tumetembea in unity? Haleluya. Maana hao walipokuwa katika umoja, Mungu anasababisha wale madui wanaanza na hata kutoroka. Haleluya. Bwana asifiwe. Things that attracts the presence of God. Tuzingatie sana unity. Bwana asifiwe. Na nilianza na hata kusema kwamba Shirika ama nyumbani, mahali popote pale tuko. Haleluya. Lazima tuweze na hata kuchukua na sisi wote. Na nikasema kwamba wengine labda pengine hawana majina, lakini tukishikamana pamoja tunafika mbali. Haleluya. Katika English word, katika English language kunakuwa na kitu ambao wanasemaga ni silent words. Words with silent letters. Inasema hivyo. Katika English language kuna kitu wanasemaga words with silent letters. Si hivyo tumewahi kusikia? Haleluya. Ya kwamba si mtu anipe example moja ya word with a silent letter. Knife. Mwingine tena sema. Unajua tu knife peke yake. Mwingine tena. Sawa, acha tutumie mfano ya knife. Bwana asifiwe. Haleluya. Si tunajua knife inaanza na letter K. Alafu hizo zingine N I F E. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua letter K hakuna siku mahali utaiita ya kwamba knife. Lakini ukitoa letter K, hii maneno yote iliyobaki hata kama utaisoma ni knife, ina lose meaning. Bwana asifiwe. Ukweli hapo ningekuwa nachoka hapa ningewaambia kwa sababu hamniamini. Haleluya. Letter K ukiondoa kwa knife bado unaweza isoma. Lakini nikikuandikia note ya kwamba niletee hii, lakini hakuna letter K, huwezi kuniletea kisu. Kwa sababu hii kitu sijui ni nini. Haleluya. Lakini nikiweka letter K, sasa unaniletea kisu. Unajua kuna watu ambao tuko nao katikati yetu ambao labda pengine hawana nguvu sana, lakini ukimtoa katikati yako, ukimtoa ndani ya maisha yako, una lose meaning yako. Unapoteza hata your identity. Haleluya. Lakini ukitaka identity yako iendelee na hata kuja, unarudisha letter K kwa the word NIF, alafu tunajua wewe ni nani. Kumbe tumepoteza na hata identities kwa sababu kuna watu wengine tumeweza na hata kuwatupa kwa sababu tunaona ni mizigo. Hata kama ni mzigo, lakini ako na kazi, ako na sehemu yake katika maisha yako. Bwana asifiwe. Sijui wewe umepoteza nani ama umepoteza nini. Lakini wacha nikwambie, rudisha huyo letter K katika maisha yako, maisha yako iwe complete. Hallelujah. Things that attracts the presence of God. Hallelujah. Tumesema ni nini? Unity. Hallelujah. Bwana asifiwe. Number 2. Nisiongee sana, mnipe dakika kidogo. Number 2. Wacha niruke zingine kwa sababu ya wacha sasa niruke zingine, ingine tutasema siku ingine. Number 4, sacrifices and givings. Kwa hivyo nimeruka number 2, number 3 kwa sababu ya muda, si ndio? Si ni vizuri kutumia muda nisiwaweke na vitu mingi mchoke hapa. Haleluya. Haya, number 4, number 2 sasa kwa kitabu yako, sacrifices and givings. Vitu ambazo zinavutia na hata uwepo wa Mungu. Tumesema umoja, na sasa tumekuja kwa sacrifices and givings. Haleluya. Kama kuna kitu ambayo Mungu anaheshimu sana ni sacrifice. Sacrifice ni dhabihu. Haleluya. And givings. Dhabihu na kutoa. Haleluya. Kitabu cha First Kings chapter 1, 3 and verses 4. Wacha tuone jinsi uwepo wa Mungu ulishuka kwa sababu ya sadaka. First tumesema First Kings chapter 3. Nafikiri tuko pale. Biblia inasema hivi. First Kings tumesema First Kings chapter 3 verses 4 inasema hivi. Haya, now the king went to Gibeon. Okay, the king went to Gibeon to offer sacrifices. For that was the most important high place. And Solomon offered 1,000 burnt offerings on that altar. Haya, hiyo ingine songa kidogo. At Gibeon, kumbuka amefanya nini ya kwanza? Ametoa sadaka. Yaani ninaweza kuongea hivi na mtaki hata kunifollow. Haleluya. Sasa wacha watu wa online viewers mnifollow kabisa. Tunaendelea. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon during the night in a dream. And God said, ask for whatever you want me to give you.
Wangapi wanatamani Mungu ashuke waambie kwamba niulize kitu chochote unataka? Ni wawili tu, wengine wako chonjo kabisa. Haleluya. Kabla ya Mungu kumuuliza hii swali, usisahau kulikuwa na verses 4. Alitoa nini? Sacrifices. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sacrifice ni kitu moja ambayo inasababisha na hata uwepo wa Mungu uweze na hata kushuka. Na kama kuna kitu ambayo adui huwa anapigana pamoja nayo tena ni sacrifice. Hizi vitu zote ambazo huwa zinaleta uwepo wa Mungu, adui anazipinga kabisa, kwa sababu anajua ni kama ufunguo ambao ukiyajua uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe kila wakati. Na Biblia inasema ya kwamba alipomaliza anataka kutoa sadaka. Nashukuru Mungu kwa sababu tumetoa sadaka za hapa na pale katika ujenzi, katika hata ya kukuja hata kanisani asubuhi, kuja katika kesha, hizo ni sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Biblia inasema baada ya kutoa sadaka ndiposa Mungu akakuja, unataka nini? Kwa hivyo wapenda, tuweze hata kuimarika katika eneo la kufanya nini? Ya kutoa sadaka. Haleluya. Na katika hata kama neno la unabii limetoa, Bwana asifiwe, ya kwamba utapata pesa. Elijah anasema ya kwamba enda ambia Ahab ya kwamba anaambia baada anataka kufanya kusababisha mvua nini, kuita moto na moto kashuka. Alafu anaambia Ahab ya kwamba ninasikia sauti ya mvua. Alafu baada ya kumwambia ninasikia sauti ya mvua, yeye ndiye ametabiri ya kwamba mvua inaenda kunyesha. Hakuanza hata kukunywa chai ya turungi yenye imewekwa majani ile inaitwa lemongrass. Haleluya. Biblia inasema kwamba alipanda milimani kwa kuomba. Imagine kuomba juu ya kitu ambayo yeye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumetoa kweli, lakini je, tumekuwa waaminifu na hata kutunza na hata sadaka ambayo tumeyatoa? Haleluya. Tunatoa kabisa, unakuta mtu amejitoa kwa department fulani mpaka unasema kwamba kweli huyu ni mtumishi mwaminifu. Lakini je, umesimama ni pale kutunza na hata sadaka yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mordekai baada ya kutoa ile sadaka na kusema ya kwamba kuna mtu anataka kuua mfalme, aliendelea na hata kusimama. Lakini sisi baada ya kufanya vitu vizuri watu tunatoroka. Sijaona kitu. Haleluya. Lakini kitu iko, endelea hata kuisimama na hata kuiombea. Haleluya. God the sacrifice. Bwana asifiwe. Haleluya. Daniel chapter 10 verses 12 hapo kwa nini kwa Abraham inapatikana kwa Genesis 15 kuanzia 8 pale. Haleluya. Katika Daniel chapter 10 verses 12 pia inaongea ya kwamba Danieli aliposoma vitabu akaambiwa ya kwamba Waisraeli wanapaswa kukaa utumwani for 70 years. Alichukua muda wake mzuri na hata kuomba. Bwana asifiwe. Na kuendelea na hata kusimama hata katika ile dhabihu yake. Haleluya. Ni kwa kitabu gani cha Numbers? Haleluya. Ambayo kulikuwa na Balaam na Balak. Alafu Balaam alikuwa ni mtumishi wa Mungu na kulikuwa na Balak ambaye alikuwa ni yule mfalme alimuita. Sasa baada ya kutoa sadaka, Balaam anamwambia Balak kwamba simama karibu na dhabihu yako, ninaenda kusikia sauti ya Mungu. Simama karibu na dhabihu yako. Simama na dhabihu yako mpendwa, katika kuitunza, katika ombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana malaika hatimaye atakuja, lakini akikuja, je, atapata bado huko? Haleluya. Vitu ambazo zinaleta uwepo wa Mungu. Haleluya. Sacrifices and givings. Mungu atusaidie tuweze na kuinuka katika kufanya nini? Katika kutoa sadaka na dhabihu zetu. Haleluya. Kingine tena ni vows, vitu ambazo zinavutia uwepo wa Mungu. Vows. Vows ni nadhiri. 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 Yes. Na kiapo ni nini? Ni swearing. Sasa kuna nadhiri pia, naye nadhiri pia inavutia na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nadhiri. Hebu tuseme sote nadhiri. Unavaa mbele ya Mungu ya kwamba Mungu, niko mbele zako siku ya leo. Hii kazi nimetafuta siku nyingi, na Mungu wangu, kwenye haya madhabahu ninatoa na ya kwamba kama kitu kitafanikiwa katika hii sababu, Bwana, nitaweza na kufanyia hii. Hiyo kitu inamsababishaga Mungu anakosa kuwa na amani. Nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Katika 1 Samuel chapter 1 verses 10 inaongea kuhusu Hana. 1 Samuel chapter 1 verses 10 inaongea kuhusu Hana. Hiyo naye nafikiri naye tumesoma siku nyingi. Haleluya. Jinsi alivyotoa na hata nadhiri na Mungu aliweza na hata kuonekana. Lakini leo nataka tusome kitabu cha Genesis chapter 28, 28 kuanzia 20, 28 20. Genesis 28 kuanzia 20. Aya, then Jacob made a vow saying, if God will be with me and will watch over me on this journey I'm taking and will give me food to eat and clothes to wear, so that I return safely to my father's household, then the Lord will be my God. Bwana asifiwe. Alitoa nadhiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeshachoka na ninamalizia. Haleluya. Huyu ni Jacob anatoa nadhiri mbele za Mungu ya kwamba Mungu, kama utanifanyia ile ambayo tumesoma mbeleni, ya kwamba utanilinda, utanitunza na hata kunipa chakula na kunifikisha mahali ninaenda, ndiposa na kunirudisha nyumbani kwa nyumba ya baba yangu kwa amani. Verses 22, then the Lord will be my God. Tuachie hapo peke yake, ya kwamba anasema kwamba ndiposa wewe Mungu utakuwa Mungu wangu. Version zingine inasema ya kwamba okay, ndio hii. And this stone that I have set up as a pillar will be God's house, and of all that you give me, I will give you a tenth. Na Mungu akasikia hiyo vow. Wakati wote ambao unatoa vow, Biblia inasema kwamba Mungu anakuwa shahidi ya vow yoyote, hata katika ndoa zetu. Haleluya. Katika nini? Sini Malaki inaongea kuhusu vow ambayo Mungu huwa anasikia katika ndoa yetu. Ile ambayo tulisema kwamba tutakuwa na wewe katika raha, katika dhiki, katika nini, Mungu huwa anasikia. Na kwa sababu amesikia, anakuja anataka kuangalia, je, tunakuwa waaminifu katika hizo vow ambazo tuliweza kutoa? Katika harusi tunakuwa na vow, si ndio? Oh, mimi nitakupenda ukiwa mgonjwa. Alafu na nini tena tunasema? Oh, kwa shida na raha mpaka kifo itutenganishe. Haleluya. Lakini kwa sababu mtu umekuwa mgonjwa, umeshavunja na hata vow. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ndiye anakuwa shahidi wa nini? Vow. Wakati wote ambao unatoa vow, shahidi ni mtu ambaye anakuwa kotini na anataka kusema nilimuona akigonga huyu na nyundo. Kwa hivyo anakuwepo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote unatoa vow, Mungu yuko kusikia unasema nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Mungu akasikia. Wakati wote unatoa vow, acha nirudie. Hata ukiwa kwa bedroom yako, Mungu yuko pale anasikia. Haleluya. Mungu yuko wapi? Anasikia venye unataka kusema.
Hata hii ya madhabahu ni serious.
Na sasa ya hii, sasa pastor ananiambia hii sasa ni ile mbaya sana. Haleluya. Si tumeshaona kwa nabeba Biblia, ninaenda kusema ukweli lakini wanadanganya. Haleluya. Lakini hii sasa ni nini? Ni serious. Haleluya. Sasa Jacob alipotoa hiyo vow mbele ya Mungu, Mungu akasikia. Na Biblia inasema kwamba Laban alijaribu njia yote na hata kubadilisha na hata malipo yake, lakini hakuwa anafaulu. Anasema ya kwamba kuanzia leo hii mbuzi ya black ndio zitakuwa zako. Mbuzi zote zinazaa za black. Haya, kwa sababu hii ni black ninaona ni mingi, ninasema kuanzia sasa kesho mbuzi zote za black iwachana nazo zitakuwa ni zangu. Sasa za white tu ndio zitakuwa zako. Mbuzi zote zinazaa za white. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ni wa nini? Ni shahidi, anasikia na hata vow ambao tunatoa. Halafu akatoroka. Wakati ule Biblia inasema kwamba akatoroka yeye pamoja na mke wake akienda nyumbani. Laban akamfuata akitaka kummaliza. Si ndio? Laban akamfuata anataka kufanya nini? Kummaliza.
Haleluya. Lakini Mungu akamtokea Laban usiku akamwambia, huyu ni mtumishi wangu, simwambie kitu yote mzuri ama mbaya. Haleluya. Huyu ni nini? Mtumishi wangu, usimfanyie chochote mzuri, usimwambie kitu yote mzuri ama mbaya. Na Laban anamwambia kwamba nilipanga nataka kukumaliza, lakini Mungu wako akanionya usiku nisikutendee mabaya. Haleluya. Vow ina nguvu. Na tukiwa na vow, tukitoa vow mbele ya Mungu, Mungu sasa anakuwa pamoja nasi, pamoja na uwepo wake. Haleluya. Na verses chapter 31 verses 10. Sasa nani amerudi? 31 verses 10, sitasoma mingi. Kuna rafiki yangu siku nyingine aliniambia kwamba wewe unasomaga maandiko mingi sana. Sasa sitasoma maandiko mingi sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sitasoma maandiko nini mingi sana. Genesis chapter 31 verses 10 anasema, and it happened at the time, 31 verses 10. Kuna mahali nilikuwa ninaangalia ambayo anasema ya kwamba Jacob sasa anarudi, anasema ya kwamba niko na vitu mingi sana ninatafuta hapo. Haleluya. Haleluya. Kile kitu nilikuwa nataka kusema mahali pale kwamba Mungu akawa shahidi na akasababisha kwamba ile ambayo alisema Mungu anatimiza. Haleluya. Na alirudi kama amebarikiwa. Kwa hivyo kama kuna kitu ambayo inaleta na uwepo wa Mungu, tulikuwa tunaongea kuhusu things that attracts the presence of God, tukasema ni vow. Kwa hivyo kama unahitaji uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako, wewe ni mtu unatoa vow mbele ya Mungu. Sio vow wa kuua mtu kama wale ambao walitaka kuua Paul. Sema vow ingine ambayo inaguza Mungu na kusema Mungu ya kwamba kuanzia leo hii mimi nitakuwa ninakufanyia hivi. Uwepo wa Mungu unakuwa juu yako. Mungu, ninaomba ya kwamba ukinibariki na pesa nyingi, hii church mimi ninamaliza peke yangu. Mungu anasikia. Haleluya. Na kutoka hapo naona pesa inaanza kucheza tu kwa mkono yako. Maana Mungu anaisikia. Wachana kusema, sio kusema ile ya mzaha, ile ya kumaanisha. Haleluya. Unaona tu pesa inaanza kufanya nini? Kucheza kwa mkono wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna Jefta utasoma pale. Haya, la mwisho pia kwa sababu ya muda, ni kitu kingine tena ambayo inavutia na hata uwepo wa Mungu ni kitu inaitwa Thanksgiving. Tuseme sote Thanksgiving. Thanksgiving, unajua mara mingi inakuwa kwa Thessalonians 5:16 inasema kwamba inasema nini? Rejoice always. 17 inasema pray without ceasing. Haya, alafu 18 inaongea kuhusu kushukuru katika kila jambo. Haleluya. Na siku moja, unajua ni vizuri wakati mwingine kuuliza mbona Biblia inasema kitu fulani. Haleluya. Mbona Biblia inasema kwamba tushukuru katika kila jambo? Sasa zingine umekuwa na